Fullshangwe TV, habari zaidi.
Serikali kupitia TARURA tulifanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu katika mamlaka za serikali za mitaa. Barabara mbalimbali ziliwezeshwa kuboreshwa kwa kiwango kikubwa. Lakini hata hivyo mvua zilivyonyesha mwaka huu, mnafahamu, miundombinu yote iliharibika kwa kiwango kikubwa. Na miundombinu hii sio inayosimamiwa na TARURA peke yake, hata miundombinu inayosimamiwa na TANROADS. Kumbukeni hata daraja la Kiegea lilipokatika hapa, ambao ni daraja kubwa mpaka Mheshimiwa Rais alifika pale site, ni kwa sababu mvua mwaka huu zimekuwa kubwa. Na kweli naomba nikiri wazi, miundombinu hii kwa kiwango kikubwa imeharibika sana. Na imeharibika sio kwa sababu ni matakwa ya kibinadamu, hapana. Haya imeharibika kwa sababu kiwango cha mvua kilichonyesha mwaka huu. Lakini hata hivyo niwashukuru sana wataalamu wangu wa TARURA, wamefanya tathmini ya barabara zote zilizoharibika, ambazo kuzirejesha barabara hizo zote zinahitajika zaidi ya shilingi bilioni 127. Watanzania nataka wafahamu, zaidi ya shilingi bilioni 127 ndio tuweze kurudisha miundombinu hiyo. Lakini hata hivyo ujenzi wa barabara sehemu zingine hizi kwa ujumla wake, hauwezi ukatengeneza barabara huku mvua zingine inanyesha wakati huo huo. Ndio maana wataalamu wetu wameanza kurudishia maeneo mengine yanayokuwezekana, lakini maeneo mengine yaliyojaa maji kabisa ilikuwa isubiriwe kidogo hadi iweze kutengemaa kuhakikisha kwamba maeneo hayo baadaye yanaweza kurudishiwa vizuri. Watanzania tuwe na subira kipindi hichi ambacho kuna changamoto kubwa. Ni kwamba tujue kwamba barabara sasa hivi zimeshaanza kurejeshwa, japokuwa ni fedha nyingi zinahitajika, lakini barabara zimeshaanza kurejeshwa, na kwa vile tunaenda kwamba mwishoni mwa mvua hizi TARURA itaendelea kuchukua jukumu lake kuhakikisha kwamba miundombinu yote inarudishwa katika hali nzuri. Lengo kubwa ni kwamba tunataka Watanzania waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine, lakini mwisho wa siku kutengeneza uchumi wetu wa nchi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana hasa timu yangu ya TARURA. Mimi mwenyewe kama nikiwa msimamizi mkuu nikiri kwamba vijana wangu wanafanya kazi kubwa sana huko site. Japokuwa sehemu zingine mvua zimekuwa nyingi, hata mitambo haiwezi kupita. Imani yangu kwa vile mvua sasa zinakoma sasa, ninaamini kwamba sasa maeneo mbalimbali tutaanza kuyarejeshea taratibu kwa kadri tutavyoona kwamba kipi kipaumbele cha kwanza.